Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo kwa Waziri wa Katiba na Sheria kuandaa kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ambavyo kwa muda mrefu ilikuwa imezuiwa. Rais Samia ametoa maelekezo hayo baada ya kupokea maazimio ya awali kutoka kwa kikosi kazi alichokiteua cha kufuatilia hoja zilizotolewa katika mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa uliofanyika Dodoma Desemba 15 hadi 17. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus imeeleza kuwa Rais Samia amemwagiza waziri huyo wa Katiba na Sheria kushirikiana na Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society kutengeneza kanuni hizo. Kikosi kazi hicho chenye wajumbe 24 na ambacho kinawajibika moja kwa moja kwa rais kiliwasilisha maazimio hayo Ikulu jijini Dodoma ambako yamegawanywa katika makundi matatu. Muda wa utekelezaji. Azimio la muda mfupi ni uandaaji wa kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kufanya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Baadhi ya maazimio ya muda wa kati ni pamoja na rushwa na maadili, katiba, uchaguzi, ruzuku, elimu, uraia, huku masuala yanayohusu uchaguzi na katika mpya kabisa ni mpango wa muda mrefu. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo Mama Samia ameona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuiweka ili vyama vya siasa navyo vipate muda wa kujadili mambo yao. Mimi naitwa Kiowike JR.